Tangazo: katika kuadhimisha miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar inawatangazia wananchi wote kutembelea katika tamasha la 8 la biashara linalotarajiwa kufanyika viwanja vya Maisara jijini Zanzibar kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 kamili za usiku. Hapa utapata kujionea bidhaa mbalimbali za ndani na nje ya nchi na kupata fursa ya kufahamu majukumu ya taasisi za kiserikali na binafsi. Bila kusahau burudani, vinywaji na vyakula mbalimbali vinapatikana hapo hapo. Hii si ya kukosa. Ni tamasha la 8 la biashara 2022. Nyote mnakaribishwa.
Ya, kwanza tunashukuru kwa ushindi ambao tuliupata jana, tunawapongeza wachezaji wetu. Lakini ushindi huo ni ishara kwamba tumeanza vyema kulitetea taji letu la Kombe la Mapinduzi. Ni kwa sijui ni kama ni kwa bahati mbaya au kwa makusudi, ni kwamba Young Africans tumepangwa na timu ambazo ziko juu ya msimamo wa ligi kuu ya Zanzibar. Tunakwenda kukutana na KMKM, tumetoka kucheza na Taifa Jang'ombe ikiwa nafasi ya 4. Tunaenda kukutana na viongozi wa ligi kuu ya Zanzibar. Na kwa wengine unaona msimamo ulivyo, wengine wanacheza na timu zilizoko chini. Sasa ndo tuseme ndo ukubwa. Mkubwa unakutana na wakubwa. Kwa hiyo tunawafahamu KMKM kwa sababu tulicheza nao katika mchezo wa mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya 8. Tunajua wanavyocheza na tunaamini kwamba utakuwa ni mchezo mzuri sana. Na kwa kuwa utakuwa mchezo mzuri, sisi tumejiandaa kutoa burudani, lakini tumejiandaa pia kupata ushindi kwa sababu hizi mechi 4 za Kombe la Mapinduzi ni sehemu ya maandalizi yetu kuelekea kwenye mechi zingine za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo lazima tushinde mechi zote 4, kwa maana mbili za kwenye makundi, alafu nusu fainali na fainali, ili tuweze kutetea kombe letu, lakini pia ili tuweze kujiweka vizuri zaidi kuelekea kwenye kurejea kwa ligi kuu.
Michuano ya Mapinduzi imekuwa pia ikitumika kwa vilabu hivi vikubwa kujaribu wachezaji ambao mnataraji kuwasajili katika dirisha dogo. Tutarajie kuona vifaa vingine vikishuka ndani ya Yanga?
Kwanza unatukosea sisi. Au unasema vilabu vikubwa kwa maana gani? Vilabu vidogo ndio vinajaribisha watu. Klabu kikubwa unasajili watu kwa uhakika. Wewe ushaona Manchester United wanamchukua mtu anaenda naye kwenye michuano kujaribisha. Sisi Young Africans hatujaja kujaribisha mchezaji. Wote waliocheza wamesajiliwa kwenye system. Na wote waliocheza umewaona wameanza kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara isipokuwa Nkane pamoja na mwenzie Ngushi. Lakini hawa tumewasajili mwishoni baada ya kuwa ligi imesimama. Hatujaja kufanya majaribio. Sisi tushavuka level ya majaribio. Kwa hiyo kama kuna watu wanakuja kufanya majaribio kwenye Kombe la Mapinduzi, kwanza wanakosea heshima michuano yenyewe ya Kombe la Mapinduzi. Alafu muwaambie waache tabia hiyo.